Wanafunzi 90 hii leo wamepokea ufadhili wa masomo ya sekondari kutoka serikali ya kaunti ya Makueni. Gavana wa jimbo hilo Mutula Kilonzo Jr. amehakikisha kwamba kaunti hiyo itaendelea kutilia mkazo swala la elimu, akionya kwamba ni lazima wanafunzi waliofadhiliwa waonyeshe nidhamu ya hali ya juu shuleni na kutia fora katika masomo yao. Ufadhili huo uliotolewa kwa wanafunzi werevu na ambao wanatoka katika familia zenye mapato ya chini na ambao wamejizolea alama 370 kwenda juu kwenye mtihani wa KCPE.
The next candidate is next.
Mpe makofi ikiwezekana. May we all be upstanding.
Ndakitali wa kuita waita balabala ni engineer meva.
Mimi ninashukuru siku hii ya leo kwa kuwa mtoto wangu amepata scholarship kutoka kaunti ya Makueni na ni kwa ajili ya uwezo wa Gavana Mutula Kilonzo. Aliscore marks 372 na hiyo mark ilikuwa mzuri, na nafurahi kwa kuwa siku hii ya leo tumepata scholarship. Anaenda huko Kabaa High na naamini kuwa atatenda vizuri.
Report form, check. No report form, no check. There is a substantial number of people who pass KCPE but fail KCSE. And the window of saving these children is a very short window, I can tell you. It's between Form 1 and Form 2. These teachers will confirm to you, the students who burn schools are in Form 2, not Form 3. They're the most notorious. Because I'm a chairman of a school, I know. That's why we want to see the report forms. Because mwalimu ataandika huyu hakukuja shule. This one is not studying. So that we can continue following. Now we will follow. Na tutakuwa tunawaita hapa. Where we can assist, tunawapatia mentorship.
Na bila shaka ukipata